Jaribu kupima kwa nini maombi mengi ya wapendwa wanaposimama kuomba Mungu abadilishe kiongozi kwenye nchi yao, kinachotokea kiongozi abadiliki, anabaki yule yule. Na hata wanapoingia kuomba kipindi cha uchaguzi, Mungu amlete kiongozi mwingine, kwa sababu yule aliyopo wamemuona hafai, cha zaidi anapita tena yule yule waliokuwa wanatamani asipite. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu kimwili kiongozi ndio anaonekana ni mwenye shida, ila kiroho iko nguvu inayomfanya kiongozi awe hivyo. Kimwili unaweza ukaona kweli kiongozi ni mbaya, ila kiroho kuna nguvu inayomsukuma kiongozi awe hivyo. Kwani Farao alipokuwa anawazuia Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanani, kilitokea nini kwenye nchi yake? Biblia inasema Mungu alikuwa anaachilia mapigo awamu kwa awamu kwenye nchi ya Misri. Kuna wakati Mungu alipiga nchi ya Misri, nchi nzima, maji yakawa damu. Ukikaa kutafakari, unafikiri wananchi wa nchi ya Misri ambao ndani yao walikuwa wana hofu ya Mungu walikuwa wanasema nini juu ya Farao? Nchi nzima maji yamekuwa damu. Lazima kiongozi alalamikiwe kwamba ona nchi yetu nzima nchi nzima maji yamekuwa mekundu. Baada ya hapo Biblia inasema baadaye tena kuna wakati Mungu alipiga nchi nzima chawa wakawang'ata. Baadaye Mungu akapiga nchi nzima pakawa na majipu kwa wanyama, kwa wanadamu, majipu majipu. Vuta picha, ungekuwa Misri kipindi hicho, afu nchi yenu Mungu anaipiga majipu, afu unasikia taarifa inasema Mungu amepiga majipu kwenye nchi kwa sababu Farao mfalme wa nchi au rais wa nchi yenu amezuia, kuna watu wanaitwa Waebrania kwenda kumwabudu Mungu wao mlimani. Kwa hiyo kwa sababu amezuia, Mungu wao ametupiga haya majipu. Vuta picha, ungekuwa huko Misri, ungezungumza nini juu ya Farao? Kwa macho ya damu na nyama ungemlaumu Farao, ukasema huyu kiongozi mbaya sana, anaacha watu kwenye nchi hii tufe na majipu, tupate shida, mifugo yetu inakufa, uzalishaji umekuwa mgumu kwenye nchi ya Misri. Ungeweza kumsema hivyo Farao, lakini kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa iko nguvu inayomcontrol Farao au hivyo. Unaniuliza ni nguvu gani? Angalia kwenye kitabu cha Kutoka, utaona Mungu anasema nikafanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili nimuonyeshe kwamba mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo kumbe Farao alikuwa anakataa kuwaruhusu Waisraeli kwenda. Ni Mungu ndiye alikuwa anamfanya akatae. Ni Mungu ndiye aliyekuwa anaufanya moyo wa Farao uwe mgumu akatae. Na ndio maana alikuwa anakataa pigo la kwanza, la pili akakataa, la tatu akakataa. Ni Mungu ndiye alikuwa amefanya moyo uwe mgumu ili amuonyeshe Farao kwamba yeye ndiye Bwana. Kwa hiyo katika mwili Farao ndiye mwenye shida, ila kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu ndiye ameshikilia maamuzi ya Farao. Na ndiyo maana nimekueleza hivi, hali kuwa mbaya kwenye nchi yenu, katika mwili mnaweza mkaona kiongozi ndiyo mwenye shida, ila kwenye ulimwengu wa roho iko nguvu ya Mungu ambayo imeshikilia uamuzi wa kiongozi. Kama nchi yenu imejawa dhambi na Mungu neno lake limeongea wazi, dhambi zinapokuwepo mbingu zinafunga, laana inaingia kwenye ardhi, hakuna uzalishaji. Afu nyie mnataka kiongozi wa nchi hiyo afanye uchumi uwe mwepesi kwenye taifa. Atawezaje huku uchumi wa nchi, ardhi ina laana kwa ajili ya dhambi zenu? Huwe na uhakika atakayekaa kwenye kiti cha uongozi atakuta ghadhabu ya Mungu iko juu yake, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi. Hata plani atakazo plani ili kukwamua uchumi wa nchi hatoweza kufanikiwa katika plani zake. Atajikuta kila plani anayopanga inashindikana. Kwa nini? Mkono wa Mungu, ghadhabu ya Mungu iko kwenye kiti cha uongozi wake. Kila anapowaza nifanye hili, ghadhabu ya Bwana inamzukia. Kwa nini? Dhambi zimekaa. Kwa hiyo kwenye roho anazoelewa, na ukikuta kiongozi naye hayuko rohoni, Kutambua hilo, na yeye pia atapambana kukopa huku na huku, atapambana vile anavyoweza, na yeye kwa sababu anataka kunusuru uchumi wa taifa, atapandisha kodi, atapandisha bei za bidhaa, atafanya kila linalowezekana. Wananchi mtalalamika, lakini ghadhabu ya Bwana ipo kwenye kiti cha kiongozi wa taifa lenu. Chanzo ni dhambi zenu wenyewe, sio kiongozi. Na ndio maana mkikutana wapendwa, mkasema tuombe kiongozi atoke, atoki. Kwa nini? Hata akitoka bado shida itakuwa pale pale. Shida sio kiongozi, shida ni dhambi. Na ndio maana ukitaka kubadilisha uchumi wa taifa lenu, toa dhambi, mwache kiongozi. Mkono wa Mungu utaongoza nchi. Nasema hivi, ukitaka kubadilisha uchumi wa taifa lenu, toa dhambi, acha kiongozi. Mkono wa Mungu utaongoza nchi. Kwani hujasoma Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza? Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza inasema kila mtu na atii mamlaka iliyopo, maana kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo mamlaka za uongozi zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anaposimama kuwa kiongozi wa nchi ametoka kwa Mungu. Haijalishi ni wa dini gani, haijalishi ni wa kanisa gani, ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama ametoka kwa Mungu, ataongoza kwa shauri la Mungu aliyemweka. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliye hai, kinachofanya tu mambo yawe mabaya ni dhambi zilizopo kwenye nchi, zimekamata kiti cha uongozi wa nchi. Ningekuwa na muda wa kutosha, tungeendelea kuongea zaidi hapa, lakini kitu ninachotaka uone, kama we ni Mkristo kwenye nchi hiyo unayonisikiliza na kunitazama, we ni muombaji kwenye nchi unayonisikiliza na kunitazama, mnapokutana kama waombaji, sio muda wa kusema mkae kuomba huyo kiongozi atoke, muombe huyo kiongozi afe, ila maombi ya kufanya ni kuomba toba kwa ajili ya nchi yenu. Ombeni toba kwa ajili ya nchi yenu. Mungu awafumbue macho watu wapate kuona.